Atakayemkabidhisha askari wa Ukraine aliyeivunjia heshima Quran kuzawadiwa shilingi dola za Marekani 168,000. Rais Ramzan Kadyrov wa eneo la Russia linalojiendeshea mambo yake la Chechnya ametenga zawadi ya rubu milioni 10 za Kirusi ambazo ni sawa na dola 168,000 za Marekani kwa atakayefanikisha kukamatwa akiwa hai askari wa jeshi la Ukraine aliyevunjia heshima Quran tukufu kwa kuichoma moto nakala ya kitabu hicho kitakatifu. Tovuti ya kituo cha habari cha Russia Liaum imeripoti kuwa Kadyrov ametenga pia rubo milioni 5 kwa mtu atakayeweza kuukabidhi mwili wa mwanajeshi huyo aliyevunjia heshima Quran tukufu. Rais wa Chechnya ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Telegram, sitatosheka na kulaani tu kitendo cha askari wa Ukraine ambao hivi karibuni walizichoma moto kurasa za Quran. Kadyrov ameongezea kwa kusema, mkiona kwenye ukurasa wangu wa Telegram taswira za kitendo hiki kiovu, mjue kwamba ninatangaza zawadi yenye thamani ya rubu milioni 5 kwa ajili ya kuwaangamiza watu hawa na mara mbili yake kwa kuwakamata wakiwa hai, na tuzo hii ya fedha itabaki kama ilivyo bila kujali kama takwa hili litafanikishwa leo, kesho au hata mwaka ujao. Rais wa Chechnya amemhutubu mwanajeshi huyo wa Ukraine kuwa ni mtu mwoga na kumwambia, ewe uliofunika uso wako kwa uoga na hofu, fahamu kwamba popote utakapokuwa umejificha utaadhibiwa tu, na nafsi yako iliyojaa uoga katu haitapata amani na utulivu. Wanajeshi kadhaa wa jeshi la Ukraine wenye misimamo ya kufurutu mpaka wamefanya kitendo kiovu na cha kifidhuli kwa kusambaza kwenye mitandao ya kijamii video inayowaonyesha wakirarua na kuzichoma moto kurasa za nakala ya Quran tukufu. Wakati wakifanya kitendo hicho kiovu, askari hao wa jeshi la Ukraine wanaonekana pia wakitoa maneno ya matusi kuhusiana na Quran, huku mmoja wao akisaga na kumimina shahamu ya nguruwe kwenye nakala hiyo ya Quran tukufu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC ambayo inajiona kuwa mahakama ya kwanza ya kudumu ya kimataifa inayoshughulikia uhalifu wa mauaji ya halaiki, jinai dhidi ya binadamu, jinai za kivita na uchokozi, Ijumaa iliyopita ilitoa waranti wa kimataifa wa kukamatwa Rais Vladimir Putin wa Russia. Mahakama hiyo inadai kuwa Putin amehusika na uhalifu wa kivita, ikiwa ni pamoja na kuhamishwa watoto kinyume cha sheria kutoka maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine hadi Russia. Mahakama hiyo pia imetoa waranti wa kukamatwa Maria Lvova-Belova, kamishna wa ofisi ya rais wa Urusi anayeshughulikia masuala ya haki za watoto, kwa madai kwamba pia alihusika katika uhalifu huo wa kivita. Moscow imepinga vikali tuhuma hizo na kuzitaja kuwa za kidhalimu. Suala la kushangaza na kuchekesha ni kwamba Marekani ambayo imehusika na uvamizi mkubwa wa kijeshi dhidi ya nchi nyingine huru, hususan Afghanistan na Iraq, na kufanya huko jinai za kila aina za kivita, imeunga mkono agizo la Putin kukamatwa na mahakama ya kimataifa ya jinai. Kuhusiana na hilo, Rais Joe Biden wa Marekani amesema kuwa Rais Vladimir Putin ametenda jinai za kivita huko Ukraine, hivyo uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya jinai wa kumkamata ni halali. Marekani inadai kuwa imethibitisha kufuatia uchunguzi wake huru kwamba vikosi vya Urusi vimefanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Akitoa radiamali yake kuhusiana na waranti wa kukamatwa Putin, Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, amesema uamuzi huo wa mahakama ya kimataifa jinai hauna maana wala taadhira yoyote ya kisheria kwa nchi hiyo. Amesema Urusi si mwanachama wa mkataba wa Roma uliobuni mahakama ya kimataifa jinai ICC, hivyo haiwajibishwi kivyovyote vile na mkataba huo. Suala muhimu kuhusu hukumu za mahakama ya kimataifa jinai ni namna inavyotumia vipimo vya ubaguzi na undumi wa kuwili wa wazi katika kushughulikia masuala yanayohusiana na jinai za kivita, ingawa hakuna taasisi yoyote kimataifa wala kundi la uchunguzi wa kimataifa lililotoa ripoti kuhusu kuhamishwa kwa nguvu watoto wa Ukraine na kupelekwa Russia. Lakini Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo, amedai kuwa suala hilo liko wazi kadiri kwamba hakuna haja ya mtu kuwa mwanasheria ili kuthibitisha kuwa limetokea. Ni wazi kuwa mahakama hiyo imeharakisha hukumu isiyo ya kawaida ya kukamatwa Rais Putin wa Urusi kwa tuhuma za kuhusika na jinai za kivita bila kufuata hatua zinazotakiwa kisheria. Hii ni pamoja na kuwa licha ya kuthibitishwa wazi jinai za kivita zilizotendwa na Marekani huko Afghanistan na Iraq, lakini mahakama hiyo ilitangaza hadharani kuwa haitashughulikia kesi hizo. Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai ICC, Disemba 2021, ikiwa ni katika juhudi ya kuhalalisha hatua yake ya kutofuatilia jinai za kivita za Marekani Nchini Afghanistan alisema, nimefanya uamuzi huu kwa kuzingatia ushahidi kwamba jinai kubwa zaidi kwa mtazamo wa makali, ukubwa na kiwango hazikufanywa na jeshi la Marekani. Kabla ya hapo, Karim Khan alikuwa amesema kwamba vitendo vya Taliban na Daesh kuhusu jinai za kivita na uhalifu wa haki za binadamu nchini Afghanistan ulikuwa unafuatiliwa kwa karibu na mahakama hiyo iliyo na makao makuu yake The Hague, Uholanzi. Mahakama ya ICC ilianzisha uchunguzi wa awali kuhusu uhalifu wa kivita nchini Afghanistan mwaka 2006 na mwaka 2017. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Fatou Bensouda aliwataka majaji wa mahakama hiyo kuidhinisha uchunguzi kamili katika uwanja huo, ikiwa ni pamoja na utendaji wa askari wa Marekani na NATO nchini Afghanistan. Hata hivyo, vikwazo vya Marekani dhidi yake na maafisa wengine wa mahakama hiyo wakati wa urais wa Donald Trump vilisababisha mahakama hiyo kutafakari upya uamuzi wake wa awali katika uwanja huo. Mashirika ya haki za binadamu yamekosoa mara kwa mara ukweli kwamba jinai za kivita za Marekani zinafumbiwa macho na mahakama hiyo ya jinai. Miongoni mwa mashirika mengine, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilikosoa vikali uamuzi wa mahakama ya The Hague wa kuiondoa Marekani katika uchunguzi wa jinai za kivita kutokana na tishio la ikulu ya Marekani la kuiwekea vikwazo na kutaka uchunguzi wa pande zote ufanyike dhidi ya nchi hiyo, vikiwemo vitendo vya jeshi lake dhidi ya watu wa Afghanistan. Suala jingine ni kwamba ikiwa rais wa nchi atafunguliwa mashtaka ya kufanya uhalifu wa kivita, basi rais wa kwanza anayetakiwa kufikishwa kizimbani kutokana na uhalifu huo ni George W. Bush, rais wa zamani wa Marekani ambaye alitoa amri ya kuvamiwa kijeshi Afghanistan na Iraq, ambapo maelfu ya watu wasio na hatia katika nchi hizo mbili waliuawa kinyama. Hii ni katika hali ambayo viongozi wa nchi za Magharibi akiwemo George W. Bush na Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, ambao waliamuru kuvamiwa Iraq mwaka 2003 hawajafunguliwa mashtaka ya aina yoyote ile na mahakama ya ICC. Vipi tukirudi la Muammar Gaddafi, Saddam Hussein na viongozi wengine wa kidunia? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa zamani wa Ufaransa ameitaja Ulaya kuwa bara lenye unyama mkubwa zaidi duniani ambako vita vya kikatili zaidi hufanyika. Nicolas Sarkozy, ambaye kwa sasa ni mjumbe wa Baraza la Katiba la Ufaransa, amesema hatuko katika zama za kati bali katika karne 21. Tuko katika bara la Ulaya ambako mauaji ya kwanza ya umati yalifanyika, Ulaya ambako nchi zilipigana. Sarkozy ameongeza kusema kuwa bara la Ulaya limekumbwa na ukatili, unyama na ushenzi. Ni ujinga kuona watu wakivitaja vita vya Ukraine kuwa ni janga, labda wamesahau vita vya Bosnia. Mwaka mmoja umepita tangu vianze vita kati ya Urusi na Ukraine, na nchi zinazoiunga mkono Ukraine, tofauti na madai yao ya eti kujali ubinadamu, bado zinaendeleza vita hivyo vya umwagaji wa damu kwa kuendelea kumimina misaada ya silaha na zana za kivita kwa serikali ya Kiev na kupuuza mapendekezo yote ya kusitisha vita hivyo. Siku chache zilizopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya China iliwasilisha pendekezo lenye vifungu 12 vya mpango wa kurejesha amani nchini Ukraine ambalo limekaribishwa na serikali ya Moscow na kukabiliwa na majibu baridi kutoka kwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwingineko, balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa ametoa matamshi yake kuhusu uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu dhidi ya rais na kamishna wa haki za watoto wa Urusi, akisema Moscow inajiandaa kufungua kesi kuhusiana na Ukraine. Vasil Nebenzia Ijumaa akijibu uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu dhidi ya Rais Vladimir Putin na kamishna wa haki za watoto wa Urusi Maria Lvova-Belova, alitangaza kuwa nchi hiyo inajiandaa kufungua kesi ya kimataifa kuhusu Ukraine. Vasil Nebenzia aliongeza kuwa kuna mahakama ya kimataifa nchini Urusi ambayo iko kazini sasa na inakusanya nyaraka na ushahidi. Matamshi hayo yametolewa baada ya mahakama ya kimataifa jinai kutoa hati ya kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin, ikidai kuwa ni mhusika mkuu wa uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Ikulu ya rais wa Urusi, Kremlin, imepuuzilia mbali hati hiyo na kuitaja kuwa ni batili. Imesisitiza kuwa ICC haina mamlaka ya kisheria. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Leo wacha nikusogezea alichokizungumza rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo kuna mengi sana ameweza kufafanua kwenye mahojiano ya kipindi cha television cha Rossiya 1 kilichochapishwa na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye chaneli yake ya Telegram siku ya Jumapili. Putin anasema Urusi haitumii silaha za hypersonic kwa sasa, ingawa inazo sawa na mifumo mingine ya kisasa.
Anasema ni kweli tunapaswa kufanya mengi, tuseme kwa maendeleo ya vikosi vya ardhini, lakini zamani 2014 hakukuwa na silaha za hypersonic, ingawa zipo sasa. Ndiyo, kwa kweli hatuzitumii, lakini tunauelewa. Kuna mifumo mingine ya kisasa pia, ingawa mnamo 2014 hakukuwa na kitu cha aina hiyo, Putin alisema. Alipoulizwa ikiwa inafaa kuanza operesheni maalum mnamo 2014, alisisitiza kuwa ukweli umebadilika tangu wakati huo, muda ya kuunganishwa haiwezi kutumika hapa. Kwingineko, kama ulikuwa hufahamu, kwanza kabisa nikwambie Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumamosi alifanya ziara kushtukiza kwenye rasi ya Crimea katika kuadhimisha miaka 9 tangu alipoinyakua kutoka Ukraine, na Putin ameutembelea pia mji wa Ukraine wa Mariupol unaokaliwa kimabavu. Ziara ya Putin inajiri siku chache baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa waranti ya kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita, ikimtuhumu kwa uwajibikaji katika utekaji nyara wa watoto nchini Ukraine. Kwingineko, Rais Putin anasema Urusi ilidhani kwamba ingewezekana kutatua hali hiyo na Ukraine kwa amani bila kuwa na wasiwasi wa makabiliano. Nikimnukuu anasema, tulidhani kwamba tutaweza kutatua hali kwa amani kabisa. Hatujawahi kuwa na wasiwasi kwa makabiliano yoyote, alisema. Kwingineko, Rais Putin anaamini kuwa Urusi haikuweza kuwabeza wahalifu mnamo 2014 kwani walikabiliwa na wanaharakati. Anasema hatukuweza kuwabeza wahalifu hasa kwa sababu tayari walikuwa wanakabiliana na wazalendo. Putin anasema kwenye mahojiano na kipindi cha Moscow kwenye kituo cha television cha Rusia 21. Wakati hayo Putin akiyazungumza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na mkuu wa wafanyakazi Valery Gerasimov wamejadili hali katika eneo la operation maalum ya kijeshi kwa muda mrefu katika makao makuu ya operation maalum huko Rostov-on-Don. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari Jumapili. Anasema kazi hiyo inaendelea mchana na usiku katika makao makuu ya operation maalum ya kijeshi, na ripoti zilitolewa mara kadhaa wakati wa mchana. Rais alishiriki katika moja ya vikao vya ripoti hiyo. Baada ya kusikiliza ripoti, alizungumza na Gerasimov tofauti kwa muda mrefu. Peskov alibaini kuwa safari ya kwenda makao makuu huko Rostov-on-Don haikupangwa mapema. Safari hiyo haikupangwa ama kupitia utawala au kupitia huduma yoyote maalum au kupitia wizara ya ulinzi, alisema. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa maoni yake juu ya hatua za wanajeshi wa Ukraine ambao walichimba vituo vya matibabu huko Mariupol, akisema kwamba sio jinsi watu wa kawaida wanavyofanya. Rais wa Urusi alitembelea jiji hilo pamoja na naibu waziri mkuu Marat Khusnullin, wakikagua nyumba mpya za makazi miongoni mwa mambo mengine. Naibu waziri mkuu alisema kwamba alitembelea hospitali hiyo mara tu baada ya ukombozi wa jiji hilo na kushuhudia kwa macho yake kwamba wakimbizi waliishi, wagonjwa walibaki na upasuaji ulifanyika katika majengo ya karibu. Juhudi kubwa za ujenzi wa jiji zinaendelea hivi sasa. Akiwasilisha makazi mapya kwa Putin, Khusnullin alisisitiza kuwa watu tayari wanaishi katika orodha mpya zilizokamilika na miundombinu ya kijamii ilitengenezwa, barabara zinajengwa na kukarabatiwa. Kwingineko, utawala wa Marekani unasambaza silaha kwa serikali ya Kiev na hauwahurumii Warusi na wa Ukraine sawa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameandika kwenye Telegram akitoa maoni yake kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Anasema hapo awali waziri mdogo mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya kisiasa Victoria Nuland alisema kuwa mioyo ya Marekani ilimwaga damu kwa ajili ya Ukraine, lakini pia tulivuja damu kwa familia zote za Urusi ambazo zimeathirika. Akizungumzia kauli Zakharova amesema kwa muda mrefu Washington imekuwa haina huruma kwa Ukraine au Warusi au Wamarekani, na ili kufanya mioyo ya wenzao kuvuja damu zaidi, Victoria Nuland na serikali nyingine wanaisambaza Ukraine silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ulinzi wa anga wa Urusi umenasa roketi 15 za HIMARS, Smerch na Uragan. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Lieutenant General Igor Konashenkov anaripoti hayo Jumamosi. Anasema ulinzi wao wa anga uliharibu roketi hizo karibu na Novaya Tarasovka katika mkoa wa Kharkov na Rubezhnoye na Chernopopovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Staromayorskoye, Vladimirovka na Yegorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, jumla ya ndege 402, helikopta 221, drone 3457, mifumo ya kombora 414, mizinga 8330 na magari mengineyo ya kivita pamoja na mitambo ya rocket 1066 Milipuko 4381 imeweza kuteketezwa. Kwingineko, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexander Bastrykin ameomba kutoa tathmini ya kisheria ya kauli za waziri wa sheria wa Ujerumani kuhusu kukamatwa kwa raia wa Urusi katika eneo la Ujerumani. Huduma ya vyombo vya habari ya kamati ya uchunguzi imesema. Mwenyekiti wa upelelezi wa Urusi ameipa kazi ofisi yake kuu ndani ya mfumo wa ukaguzi unaoendelea kutoa tathmini ya kisheria inayohitajika ya taarifa za waziri wa sheria wa Ujerumani juu ya kutimiza matakwa ya kinyume cha sheria ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya kukamata raia wa Urusi katika eneo la Ujerumani. Waziri wa sheria wa Ujerumani Marco Buschmann alisema awali kuwa nchi hiyo itatekeleza matakwa ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin na kumkamata kiongozi huyo wa Urusi iwapo angekanyaga ardhi ya Ujerumani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.